Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Baraza Kuu la Kiislamu nchini humo limeondoa hati yenye utata inayowaruhusu wanaume Waislamu kuwa na wake wengi. Uamuzi huo ulitolewa kufuatia mikwaruzano kwenye mitandao ya kijamii na maofisa waliobaini kuwa sheria ya Urusi inapiga marufuku ndoa ya wake wengi. Mnamo tarehe 17 Desemba, Baraza la Wanazuoni wa Utawala wa Kiroho wa Waislamu wa Russia DUM lilitoa fatwa iliyoeleza masharti na mazingira ambayo wanaume Waislamu wanaruhusiwa kuwa na ndoa za kidini na zaidi ya mwanamke mmoja. Kulingana na hati hiyo, mwanaume anaweza kuwa na wake hadi wanne ikiwa atampa kila mke msaada sawa wa kimwili na nafasi tofauti ya kuishi na pia kutumia muda sawa kwao. Sharti kuu la kuruhusu mitaala ni kutendewa haki na usawa kwa wake wote na waume zao. Waraka huo ulisema ilikubali kwamba ndoa ya kidini ya Kiislamu haitambuliwi na serikali na haileti matokeo yoyote ya kisheria, ikisisitiza kwamba fatwa haichukui nafasi ya kanuni za sheria ya ndoa ya Urusi. Uamuzi huo ulikosolewa mtandaoni. Kirill Kabanov, mjumbe wa Baraza la Haki za Binadamu la Urais, alishutumu DUM kwa kujaribu kuweka sheria ya sharia na kudharau kwa ukali katiba ya Urusi. Nina Ostanina, mkuu wa kamati ya bunge ya masuala ya familia, alisema fatwa hiyo inadhoofisha ubaguzi wa kidini wa Kirusi wakati mitaala inakwenda kinyume na maadili yetu ya msingi na maadili ya jadi. Idari Alautdinov, mufti wa Moscow, amekanusha kuwa waraka huo ulihalalisha mitaala na kudhoofisha kanuni ya kikatiba ya kutokuwa na dini. Alisisitiza kwamba uamuzi huo ulifafanua kanuni za Kiislamu na akasisitiza kwamba ndoa ya kidini haina nguvu ya kisheria nchini Urusi. Siku ya Jumatatu, mashirika kadhaa ya habari ya Urusi yaliripoti kwamba ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu iliarifu DUM kwamba fatwa hiyo ni kinyume cha sheria chini ya sheria ya Urusi na inaenda kinyume na sera za familia za serikali. Saa kadhaa baadaye, DUM ilitangaza kuondolewa kwa fatwa hiyo, ikinukuu notisi kutoka kwa waendesha mashtaka na mwitikio wa umma wa Urusi. Ni mapenzi ya Mungu, baraza la wanazuoni alioni maana ya kujiunga na mjadala juu ya swala hilo, mwenyekiti wa baraza hilo Shamil Alautdinov aliandika kwenye Telegram. Takribani 10% ya Warusi ni Waislamu. Mikoa yenye Waislamu wengi ni pamoja na Chechnya, Dagestan na Ingushetia, Kaukasus Kaskazini na Tatarstan na Bashkortostan magharibi mwa Urusi. Miji mingi mikubwa ina Waislamu wachache walio wachache ambao baadhi yao ni wafanyakazi wahamiaji kutoka Asia ya Kati. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.